Hans, mchezo umeutazama, tunafahamu Pamba Jiji ni moja kati ya timu ambayo imetoa game ngumu sana kwa Azam FC, lakini hata game ambayo Simba amecheza pale CCM Kirumba ilikuwa game tough kweli kweli.
Mechi ya kwanza.
Pamba Jiji alikuwa anajilinda vizuri, wako compact kweli kweli, kuifungua safu ya ulinzi ni ngumu kweli kweli, lakini jana imekuwa tofauti. Tunaweza tukabainisha Fadlu aliwapatia wapi Pamba Jiji FC kulingana na kikosi chake ambacho ameanza nacho siku ya jana. Karibu.
Yeah, game nzuri kwa Simba ni game ambayo inawapa matumaini sana kuelekea hizi ratiba ambazo wako nazo kwa hivi karibuni, na hususa kuwa unaelekea mechi ya fainali.
Yeah.
Unahitaji kutengeneza fear kwa mpinzani wako. Yaani KMC wakiona kilichowakuta Pamba, lazima wawe na fear, wawe na hali fulani hivi ya kuogopa. Berkane wenyewe wakiangalia Simba anatembeza goli 5, kuna fear fulani ambayo inakuwa inatengenezeka.
Ndio wanatuma ujumbe, sio?
So yeah, of course lazima utengeneze hiyo heshima,
Lakini Pamba Jiji huwezi kuwafananisha na Berkane.
lakini wataangalia rekodi yako.
Okay.
Yaani hawezi kuja kukutana na Simba wasiangalie rekodi ya mechi zilizopita. Kwa hiyo wakikutana na goli 5 ni changamoto.
Okay.
Au you see? Nadhani tunamsifia sana Fadlu sana sana, lakini nyuma yake kuna mtu ambaye anaifanya hii kazi kuwa nyepesi sana.
Yeah.
Huyu ni video analyst wa Simba. That guy anafanya kazi, kwa sababu mi kila siku nikiangalia mechi za Simba
Hapo unamzungumzia yule Muez Kaji, au sio?
ambaye ni South Africa pia, video analyst wa Simba.
Eh.
That guy anafanya kazi. Ukiangalia mechi za Simba kila siku unaona kuna mabadiliko. Yaani sio Simba ambayo imekaririka, yaani kwamba wanacheza hivi, kuna mabadiliko. Kwa mfano game ile iliyopita tuliona hao wanakibu wako wide muda wote. Mutale ndo anaichukua zone 14 yote kama namba 10 pale katikati.
Okay.
Lakini jana mwalimu anajua okay, nakwenda kukutana na Pamba ambayo mwalimu wake mara nyingi sana huwa anapenda kuwa compact, wanafungamana kweli kweli kwenye mistari mitatu kwa maana ya 4-4-2. Na wafungua vipi? Nahitaji fluidity, nahitaji wachezaji ku interchange nafasi, sihitaji mchezaji mmoja kukaa kwenye position moja. Ndio maana jana unaona anaanzisha wachezaji watatu ambao wote naturally ni namba 10. Mpanzu anaenjoy zaidi kucheza kwenye tight areas. Ukimwangalia Mutale naturally he's a number 10, ukimwangalia Hawa naturally he's a number 10. Na kwa nini namba 10? Movement zao ni zipi? Namba 10 pamoja na kucheza kwenye zoni ya 11, zoni ya 14, wanatakiwa pia kufanya decoy movements kwa maana ya mikimbio ya uongo kwenda pembeni wide. Kwa hiyo ukiwa na idadi ya wachezaji watatu ambao wote naturally ni namba 10, wana uwezo wa kushift vizuri. Kuna muda wanakuwa pembeni, kuna muda wanakuwa katikati kwa maana ya zoni ya 14, kuna muda wana drop kuja kuungana na namba 6 wawili kwa maana ya Ngoma na Okejepha kwenye zoni ya 11.
Yeah.
Mwalimu alihitaji hiyo fluidity. Then uko na Ateba ambaye sio standing striker. Ateba sio standing striker. Ateba sio Kagere kwamba muda wote utamkuta kwenye box. Ateba anapenda kudrop pia. Kuna muda atakuwa wide, kuna muda ata drop in between. Kwa hiyo wewe kama ni Kunambi, wewe kama ni Sebo, haujui muda gani utakuwa na Ateba kwenye box. Akidrop lazima na wewe umfuate. Lakini pia ukiangalia kina Zabona Mayombya pale kwenye midfield, nao hawajui muda gani Mpanzu atakuwa in between. Kuna muda atakuwa wide, inabidi umfuate. Kwa hiyo ndio alikuwa malengo ya Fadlu kwamba nahitaji ku interchange nafasi, sihitaji msimame kwenye eneo moja. Kitendo cha ku interchange kitakuwa kina washifti walinzi na viungo wa Pamba muda wote. Tukaona Pamba wanajitafuta muda mwingi sana, na kwa bahati mbaya ni ile Pamba ambayo ilikuwa haiwezi kupasi mpira pasi tatu pasi nne zikafika.
Yeah.
Ni Pamba ambayo ilikuwa sloppy, yani wanapoteza pasi nyingi sana, na ni kwa sababu walikuwa wanawekewa mitego mara nyingi sana, wanapoteza mipira. Ukipoteza mpira dhidi ya Simba kwenye transition, ni timu hatari kweli kweli, watapiga pasi mbili tatu, wako kwenye goli, wanakufungua. Kwa hiyo ni hiyo Pamba ambayo imefungwa kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo Simba nadhani wanatakiwa kujivunia sana benchi lao la ufundi. Yaani moja kati ya kitu ambacho wamefanikiwa mpaka timu yao sasa hivi wanaiona ikiwa imeimarika zaidi, benchi lao la ufundi. Fadlu, watu ambao wako chini yake kwa maana ya video analyst, mtu wa fitness, wachezaji wa Simba wanaonekana kuimarika zaidi. Game tatu zilizopita jinsi walivyocheza ni tofauti na jana. Jana ulikuwa unaona wako fresh, wanakimbia maeneo mengi sana, wana create nafasi. Jana pia wamejitahidi kuwa more clinical, mwisho wa siku wameshinda. Kwa hiyo I don't know, nadhani mbio za ubingwa zishakuwa ngumu tena.
Patamu.
Come on.
Okay.
Watu wadondoshi naweza nikakwambia 99% ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanatarajia hichi kipindi ambacho Simba ana mechi nyingi back to back, kuna namna atapoteza alama. Lakini hii leo tunavyozungumza, Simba amebakiza mechi moja ya kiporo dhidi ya KMC.
Yeah.
Ni huyu KMC ambaye tunaona ana struggle naye.
Anafukuza na kocha.
Amefukuza hadi coach. Possibly wanaweza kwenda kuokota alama pale. Ina maana tena wanarudi pale, tai inakuwa ni tofauti ya alama moja.
Pointi moja.
Pressure time.
Okay, sawa. Umezungumza vizuri sana. Jemedari, nataka pia tuangalie matukio baadhi yaliyotokea katika mchezo huo na tuangalie goli la kwanza la Simba ambalo amelipata ambalo lilipatikana kwa njia ya changamoto ya mkwaju wa penalty.
Yes.
Je, ni kweli ile ilikuwa ni penalty na mwamuzi aliamuru kitu sahihi ama kuna madhaifu kidogo yaliyofanyika kwa mwamuzi kuamuru Simba kupata penalty?
Penalty.
Penalty. Kwa nini?
Yes, nilikuwa sijaiona, nimeangalia several times, nimerudia rudia sana.
Naam.
Ni penalty.
Kwa nini penalty, jemedari?
Mtu alienda kucheza mpira, yule beki hakucheza mpira hata kidogo, alafu direction ya mpira ikachange.
Okay.
Mutale alikuwa anakwenda huku, kahamisha mpira upande wa kulia, alafu yule kakosa mpira, kaja mguu wake ukaja kumgonga mtu. It's clear penalty.
Okay.
Yes.
Ashirafu, unasemaje? Maanake tulikuwa tunajadili kwa namna ambavyo wewe umetazama. Wewe msimamo wako uko wapi?
Kwangu mimi haikuwa penalty,
Kwa nini?
kwa sababu wakati naangalia lile tukio sikuona kama Mutale alifanyiwa hayo madhambi kwenye ile box.
Yeah.
Yes, kwa kwangu mimi that was not a penalty.
Kamanda Jeffrey,
Hakufanyiwa faulu ye.
Unajua kitu kinachotusumbua ni ile dhana kwamba ili tukio liwe penalty inatakiwa iwe rafu ambayo labda mtu lazima avunjike mguu au lazima ateguke au lazima machela ije.
ndio.
Lakini tukirudi kwenye labda jemedari tutanikumbusha hivi foul ni law ngapi kwenye laws of the game?
Foul and misconduct ni law 12.
Yes. Watu wengi huwa tunapata mgagasiko kwenye nini hasa ambacho ni foul, na hili jambo linawasumbua hata waamuzi, na ndio maana unaweza kukuta kwa mfano mtu amesukumwa ile pap katikati ya uwanja, refa ana blow whistle, lakini refa huyo huyo mtu anaweza akasukumwa hivyo hivyo kwenye 18 akaona da, mbona kama anatoa penalty nyepesi sana. Yaani kuna ile dhana kwamba penalty haitakiwi kutoka kwenye foul ambayo ni foul ndogo. Lakini ukistudy laws of the game vizuri ukaielewa ile neno foul, hata jaribio, kwa mfano kwa wale wahenga wenzangu wanakumbuka, aliwahi kuonyeshwa kadi nyekundu Patrick Vieira kwenye mechi dhidi ya Manchester. Ni mechi ya kitambo kidogo, kama unaikumbuka mechi moja ya Manchester, Ruud van Nistelrooy alikosa penalty dakika ya mwisho, afu kina Martin Keown wakamzongazonga sana.
Ile ilikuwa mechi ya pili sasa. Baada ya mechi ya kwanza Arsenal walishinda.
Umeelewa?
Ile ni mechi ambayo ndo Arsenal walikuwa na kwenye ubingwa wao wa mwisho. Kwa sababu gani unajua? Ile penalty walikosa wakati Arsenal wako unbeaten. Kwa hiyo wakapata wakiwa ugenini, unajua. Nani Manchester nani Arsenal walikuwa ugenini.
Wamevaa jezi kama Brazil, njano na bukta za blue.
Za njano, njano na blue, wakiwa ugenini, ile penalty ilikuwa ikifungwa, ile record ya unbeaten inafia pale, lakini walitoka pale.
Unbeaten inafia pale. Sasa kuna kadi nyekundu alipewa Patrick Vieira, alinyoosha mguu kwa Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy akakwepa ule mguu haukufika, lakini akachukua kadi, na argument ya wachezaji wa Arsenal ilikuwa kwamba bwana, huyu mtu hajamgusa.
Yeah.
Sawa, hajamgusa, akiwa ulikuwa unanyanyua mguu ule ili ufanyeje? Kwa hiyo watu wengi penalties zinatusumbua, hata waamuzi wenyewe kwamba bwana, hii foul mbona nyepesi sana. Kuna wakati kwenye Premier League waliwahi kutoa directives wakati ule Stoke City bado hapo kwenye Premier League. Stoke City walikuwa na mabeki wanapenda sana kukumbatia ile grappling ile kwenye kona. Premier League wakatoa maelekezo kwamba bwana, ukiona tukio la kukumbatia toa penalty.
Yeah.
Ile ikapungua. Lakini tumerudi kule kule sasa hivi kwenye penalty kwenye kona watu hata hii era ya VAR mtu anavuta kabisa, lakini penalty haitolewi. Kwa hiyo kitendo cha foul kinawasumbua watu wengi sana. Unajua, kwa mfano kuna penalty ile ya Simba na Dodoma.
Yeah.
Watu wengi walipata tabu kwenye ile penalty kwa sababu mchezaji aligusa mpira, lakini kitendo cha kugusa mpira alafu bado ukaonekana kama umefanya dangerous play bado ni foul. Yaani wewe tu kuugusa ule mpira hakuondoi kwamba ile ni foul. Kwa hiyo unaweza wakati mwingine hata ukawa una attempt kufanya foul, yule mtu akakwepa. Sawa.
Bado referee yuko liable kutoa mkwaju wa penalty.
Okay. Sawa.
Kitu kinachosumbua ni kimoja.
Ndio.
Marefa wanatakiwa wawe consistent. Tukio ambalo unatoa penalty hapa alafu kwingine utoi, ndio kitu kina tuchanganya hata sisi mashabiki kwamba bwana, ile penalty gani, mbona matukio mengine hatuoni yakitolewa? Lakini kama marefa wanakuwa consistent ku penalize kila foul, and of course sio kitu rahisi ku penalize kila foul kwa sababu sheria kwenye mojawapo ya sheria, nadhani ni sheria namba 5, inampa amnesty mwamuzi ya maamuzi yake kwamba kile ambacho anaona yeye ni sawa, hata kiamua na akiwezi kubadilika,
Mkai, mimi nataka kuongeza kitu kidogo tu.
Naam, karibu.
Tunasema mpira mikono ikiwa kwenye natural position, si ndio?
Yeah.
Mpira ukigusa kwenye mkono, mpira ukija ukagusa kwenye mkono sio foul. Sawa? Lakini inategemea kwenye situation gani. For instance, mshambuliaji umekuja umempiga mpira mkononi, uko kwenye natural position, alafu ukadondoka akafunga goli, sio goli?
Goli.
Sio goli.
linakataliwa. So
Kwa nini?
Kwa sababu hiyo ni advantage ya kufunga. Ukiwa kwenye tukio la kufunga, mshambuliaji anayetaka kufunga akigusa mpira kwa mkono kwa namna yoyote ni foul. Lakini akiwa nje huku kawaida tu, amekuja kufanya, amekuja beki kama beki sasa. Kwa sababu tunapoenda kushambulia wote ni washambuliaji. Sawa, tunapokuja huku wote ni mabeki. Akiwa kama beki anaokoa, mpira ukamgonga mkononi, kidondoka chini akiokoa ni kawaida. Sawa. Kwa sometimes foul pia unaangalia imetendeka eneo gani.
Yeah.
Kwa sababu mtu anakwenda kufunga the same foul ambayo anaweza kukupa penalty, lakini angekufanyia katikati ya kiwanja, refa angeweza kuacha.
Okay.
You see that? Hiyo ndio tofauti kubwa pia inatokea kwenye mpira. So sometimes refa anaangalia faida ya mtu aliyekuwa na mpira, yuko eneo gani, attempt yake ni nini. Sehemu nyingine anaweza kukuambia inuka.
Ah, mtu anaangalia dhamira.
Ndio maana mimi wala simshangai pia Ashraf kusema kama kwake yeye isingekuwa penalty, kwa sababu ingewezekana yeye angekuwa refa angesema sio penalty.
Ashraf. Yeah.
Lakini nilivyoona mimi na mtu ana mpira, ana faida kutoka kwenda kufunga na kwa outsmart, wewe unahamisha mguu wako, unamgonga, unamblock, it's a penalty.
Yeah. Na tukio jingine pia ambalo nimeona, unajua wakati mwingine mechi inapomalizika unapitia pitia maoni ya wadau wa soka, ni tukio la free kick ya Jean Charles Ahoua.
Yes.
Inavyoonekana ni kwamba wachezaji wa Pamba Jiji FC walikuwa bado hawajajipanga vizuri, kwa hiyo Ahoua amepiga kwa uharaka. Wewe ulikuwa uwanjani jemedari, naomba tupe experience yako, sababu kwenye TV wakati mwingine huku zikawa mtu umepitiwa kidogo.
Sasa ukipitiwa uwanjani si ndo mbaya kuliko ukipitiwa kwenye TV?
Kwa sababu TV si ina marudio.
au kwenye TV unapitiwaje?
TV na marudio.
Lakini kwenye unajua wakati mwingine
TV ndo marudio ya
Kwenye uwanjani ndo
sawa,
kwa sababu sisi pale tunaona mara moja tu pop, alafu
unapitiwa
lakini mtu aliyopo uwanjani kuna vitu anaviona vingi kuliko ni mtu ambaye yupo kwenye TV.
imeisha. Wakati kamera haiko pale kwenye eneo la tukio.
Yeah.
Yeah.
Ndio unaona upande wa pili.
And of course kuna matukio mengi kamera inayakosa, au pia unajua production ilivyo, picha zinapelekwa zote kwa yule mtu anaitwa switcher.
Yeah.
Sasa yule switcher kuna matukio huwa hatupi. Yaani kuna matukio yeye kwa utashi wake wa ile kazi yake kuifanya, na uzoefu, mimi nina uzoefu kwenye hili eneo.
Ya, karibu mzoefu.
Kuna matukio
Kwa Kiingereza tukuiteje?
Senior.
Sawa.
Ni au sani?
Sinia.
Kuna matukio yule switcher anaweza asikupe, ila yeye kaletewa pale kwa sababu kuna kamera zote zile, kamera 1, kamera ngapi, kamera ngapi, yeye kazi yake ni kukupa, na huwa anayaomba, bwana kamera 1 nipe beauty shot hiyo, kamera ngapi sijui nipe hiki.
Yeah.
Beauty shot ndo nini?
Sasa tutakuwa
Shot nzuri yani.
Si tunajua.
Tutaanza tena mjadala hapa.
umeelewa. Kwa hiyo anachokisema Jemedari yuko sahihi kwa engo hiyo kwamba sometimes wewe unaweza ukakaa kwenye TV unataka kuangalia mpira alafu switch asikupe ile tukio.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano mimi na experience ya mechi moja, unaikumbuka kuna mechi ile Okwi alipigwa kikumbo na nani na Gray Morris.
Agree. Akikuwa kikumbo ilikuwa rafu.
Sasa si ndo kwani kikumbo ndo kinakuwa cha halali? Kwa wale wanaoikumbuka ile mechi, lile tukio alikupata replay kubwa. Replay baadaye tukaja kucheza kwenye kipindi ambazo replay ambazo hazikuonekana kwenye mechi tukaja kuzicheza kwenye program baadaye ambayo sio
Ilikuwa rafu ambayo baadaye alifungiwa, unajua.
Hii haipingiki kwamba ambao tunatazama kwenye TV tunapata marudio ya tukio husika, lakini
mechi. Kwa hiyo sometime unaweza ukanyimwa picha ile na switch. Yeah.